Télévision Tanganyika.
Hey, how you doing?
Hey, I'm good.
You look good, mommy.
Thank you.
Yeah. Today kwa Television Tanganyika. Unaweza niko na nani kwanza?
Kwa majina mimi naitwa Josephine Madela na niko Miss TFL Globe Goma 2025 et aussi deuxième dauphine Miss TFL Globe 2025.
Okay, Josephine, uko kwa Television Tanganyika, unaweza salimia watazamaji wetu.
Jambo.
Josephine anawasalimia. Huyu ni deuxième dauphine, tulikuwa na premier dauphine. Kwanza before tuanze na stori zetu, unajihisi aje kuwa deuxième dauphine?
Navishi mzuri sana, mi nafaa venye mi napendaka juu mi napenda kwanza vitu vya ba Miss. Donc kukuwa deuxième dauphine kwangu ni kitu kizuri sana. Mi napenda kazi yangu, ima activité zote vraiment nazipendaka sana.
Ulijihisi aje ile time walikuita eti umekuwa deuxième dauphine na kulikuwa wasichana wengi wengi sana tena wenye akili, ulijihisi aje?
Ona ni kwa kwanza nilisikia roho inaniluma parce que sikukuwa najua ke kukuwa deuxième dauphine ni réussite. Nilikuwa wazia tu kakuwa deuxième dauphine unashindwa, mwenye anaganyakaka njo tu anakuwa miss. Mais sa nilikia jua deuxième dauphine ni kuweza, nikaréaliser vraiment nilichaguliwaka kutokea wengine, je me suis sentie émue, aussi fière de moi.
Kuna watu wengi wamemind about you how uko ulikuja ukawa deuxième dauphine na uko mtu wa nchi ingine ya jirani na kuna Waburundi wengi walikuwa tu hapo. Sasa wewe unaweza waelezea aje? Maybe hawajui hii nani yenyu ni international, unaweza waelezea vizuri.
Miss TFL Globe ni compétition internationale ina promouvoiraka ba jeune fille kuanzia ku 15 ans ti 19 ans. Nilitoka deuxième dauphine kupitia Barundi parce que jina yo kwanza Globe ina accueillir kila nationalité, kila fille, quel que soit ton pays, banonaka potentiel yako, hapana nationalité. Ils voient le potentiel, banafaka biote fairly, banafaka biote gisi wengepasha kuwa. Donc ils accueillent chaque nationalité, ata ukuwe tanzanienne, burundienne, congolaise, rwandaise, Miss TFL Globe vient t'accueillir.
Yeah. Watu wengi ulikuwa mna mind about you mdada Josephine juu alikuwa yeye ni Congolese afu amekuja kuwa Miss TFL huku Burundi. Ujue sasa hii nani yao ni international, usiongeze mind. Na tena kuchaguliwa hawaangaliangi urembo sana ama nini, wanaangaliaga akili yako. Ukiwa na akili fresh ko sharp, lazima uwin, si ndio?
Ndio.
Lazima uwin. Okay, ni uko na project gani kwa hii nani yenyu, brand yenyu?
Nilikia participer mu compétition na projet yenye inaitwa All of Us in Light. Mimi sema mu Kifaransa ni Tous en lumière. Projet yangu ilikuwaka na consiste kuoffrir éducation na spiritualité chrétienne accessible kwa watoto handicapés, parce que mi sikukuwa penda comment notre société bana ba excluraka des écoles, des jeux. Moi, j'ai pris la main, je me suis levée. J'ai voulu être une voix pour les sans-voix. C'est pour cela que nilichoisiraka kudéfendre ba handicapés pour que aucun enfant ne reste dans l'ombre.
Oui. Unasoma ku Burundi?
Ndio.
Una manage aje masomo yako na hii kwa deuxième dauphine na hii kazi yenye uko nayo sahii?
Ce n'est pas facile, mais ukishakuwa na calendrier na programme yenye iko bien structuré, ni facile kumanage programme. Yeah, c'est bien. Organisation inayo inajiokipaka na masaa zetu. Kama naya watatubeba, watatuambia kwanza, ils vont s'occuper de nous. Ina saa yenye tunapasha fika, ndio.
Njo mjiorganize.
Wazazi yangu walifurahiaka sana.
Nilipata macadeaux za mingi kutokea mamangu na babangu. Lui, il savait que nimeaccomplir kitu yenye nilikuwa penda niifanye. Balikuwa kabisa mfuraha.
Okay, kuna wazazi wenye wanakatazanga watoto kuingia kwa hizi competition. Eti wanaanza mambo mabaya, sijui kuna wenye wanaendanga wanakuja usiku ama wanaenda nchi za nje wanaharibikia huko. Unaweza waconseiller aje?
Kubazazi yenye mnaweza baconseiller, haiko kila compétition njo inaribisha fille. Kama fille yako anapenda iko kitu, kama muzazi usimukatalie, paske ma concours de beauté inakuwa kupromouvoir potentiel ya fille, créer carrière yake, parce que quand ukishakuwa miss, t'es déjà une ambassadrice, unadefendaka ma cause, tu travailles pour les autres. Tu concours de beauté azichangeake mutu nguo anasirimuka, non, mais inamcréera carrière de connaissance et aussi fille nous sera une image publique si vous la donnez une chance.
Yeah. Josephine, nchi ya Burundi imekuamini sana.
Oui.
Wewe unaandaa kitu gani ili ikufurahie zaidi? Tuisha kufurahia already.
Ah, sikusikia.
Okay, nchi ya Burundi imekuamini sana ikakufanya deuxième dauphine. Sasa isubiri nini kutoka kwako?
Siyo personnellement, mais nchi ya Burundi nilipenda sana, nilipitia maaventure za mingi vya ba miss, mais kabisa bien.
Sasa yuko présentatrice hapa Burundi wa Kongo ku Burundi, si ndio?
Ndio.
Ah, huyu ni mmoja wa deuxième dauphine Josephine, ndio alikuwa anatuelezea how alikuwa anajifeel time yenye aliweza win kuinia place ya pili kwa hiyo Miss yao Miss TFL. Ah, Josephine, kuna wadada wengi wanaogopa, wanakuanga na uoga, pia Wakongoleze, pia wengine Wakenyani wanasikianga uoga wa kuingia kwa hizo competition.
Oui.
Unaweza shauri nini saa hii?
Na mie nilisikiaka hiyo boga mbele ninge compétition. Je peux me mettre à leur place. Binakuwa nguvu sana, boga inakukamataka, kutetemeka, tout ça. Mais enye mnawezi kuambia, avant kuingie mu compétition, il faut unajientraîner. Unajientraîner mentalement, émotionnellement, parce que tu peux ou ne pas gagner. Tu peux ou ne pas être prise. Abezi kukamata kukila étape yote. Donc tu dois te préparer surtout, vraiment surtout émotionnellement. Il faut te préparer pour savoir ça, ça devait arriver. Il faut préparer tes chorégraphies, ton défilé et surtout, il faut jamais avoir peur. Je me rappelle, nakumbuka siku ya finale banulizaka gisi mnezi inspiré ba jeune fille. Nilibambiaka commencer à croire en eux-mêmes. Na njo dabambia, il faut croire en toi-même. Na mi j'ai cru en moi-même, à mes capacités, na ma potentiel zangu. Njo maana mi naonekana kukuwa deuxième dauphine. Toi aussi, tu peux pas te dire que moi aussi je suis capable, parce que on mérite toute notre place. Tu peux aussi briller comme moi si tu décides de t'élever. Alors, mina bambia tu bakasijisikia tu bashimame leo baparticiper, ils peuvent aussi briller. Peut-être tu peux arriver plus loin que moi, on n'a pas ta couronne. Alors, ne laisse pas, usiache woga ikukamate we wote. Fonce na participer.
Okay. Hiyo saa walikuita kuwa deuxième dauphine, ukusikia ka kitu ka jalousie juu kukuwa nani Miss TFL?
Ah ah, sikusikia hata jalousie. Ilikuwa journée occupée sana, mafoto yote yenye tu nilikuwa sikia tu ni ka douleur moro na wazia mi nashindwa. Majalousie hazikukuwaka. C'était bien, on était trop occupé kukuwa nasikia majalousie.
Okay, ulikuanga na ndoto zako, si ndio?
Yeah.
Before ukuje kwa hii. Sasa unaona aje ushafika kwa ndoto, kuna ndoto zako zishawahi timia time ulishaanza kuwa deuxième dauphine?
Ndio nilikuwaka na ambition, basi rêve ya kukuwa Miss TFL Globe, mais Mungu akupendaka vile, akanipatia écharpe ya deuxième dauphine. Mais mie minapendaka univers ya ma concours de beauté, donc dabiendeleaka tu amo dabiendeleaka mais mu Miss TFL Globe rêve yangu wenye nisha accomplir ni ma shooting photo na kukuwa top model.
Na nilitumikia sana ile écharpe.
Hii njo compétition yako ya kwanza ama?
Ndiyo, njo compétition ya kwanza.
Wow, Félicitations.
Merci.
Okay, unaweza kupeana ka nani kamoja ka témoignage kadogo ili njo watu waweze kuelewa zaidi.
Bon, à propos Mister FL Globe, niliingiaga mu compétition Mister FL Globe, nilikuwa wazia na mu trio 2025 sitapita juu niko mkongomani, make na mu trio siwezi kuwa hata dauphine, siwezi kuwa hata miss. Donc nilikuwa tuna garder tête haute, mais ça allait pas. Mais au fur et à mesure du temps, nikaona nilikuwa napita mu étape zote, étape zote, jusque même au top 3. Ukishapita mu top 3, c'est une très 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 grande réussite. Tu n'as jamais été éliminé. Make abakukutoshaka hata mu épreuve moja. Tu as tout passé, le jury t'a choisi et c'est vraiment un honneur. Na yenye mi napasha sema témoignage yangu est que musijifocusake tu mu fasi ya négative, musionake tu vya négative mu maisha, paske mi nilikuona tu vya négative kwa écharpe yangu na sikurealizaka que nilichaguliwaka kutokea ba mingi. Na maisha il faut toujours, quand unapenda rêve yako ijiréaliser, niliapprendre qu'il faut toujours toujours et ne jamais abandonner. On échoue et moi je crois que les vrais gagnants, ce sont eux, ceux benye banadecidaka kabisa de se lever kama walishashindwa, ils ne abandonnent jamais. C'est ce que j'ai appris et moi je suis une vraie gagnante, même si je suis une runner-up, je n'abandonnerai jamais jusqu'à ce que j'aurai ma couronne.
Huyu alikuwa ni Josephine, anatuambia usikate tamaa, usiende chini sana, hapo usikie kama uwezi win, uwezi fika mbali. Kwa ufupi, usikate tamaa. Josephine, acha tukushukuru.
Na mimi nawashukuru.
Unaweza shukuru watazamaji wako pia na watazamaji wa Television Tanganyika.
Merci, merci. Vilikuwa vya mzuri sana. Ni Josephine Madela.
Okay, nafurahi kukuwa na wewe siku ya leo.
Na mie.
Asante.
Nawe.
Cari ikiganiro ND'UMU STAR mwariko mushikirizwa na Toto kuri Televiziyo Tanganyika. Murabizi ko Televiziyo Tanganyika tutigera tubashira hasi namwe mu kubazanira ibiganiro biryoshe cyane rwose. Mu bwami bwa Televiziyo Tanganyika twari twabazaniye ubutumire wabaye première dauphine muri Miss Chefel Alida, tubazanira n'uwabaye deuxième dauphine ariwe Josephine. Baba yagiye urugendo rwabo muri Miss Chefel ko byagenze. Nibaza ko mwakuye icigwa gikomeye cyane. Bavyeyi, reka abana banyu bateste impano zabo, babone ko boshika kure cyane rwose. Cari ikiganiro ND'UMU STAR, mwakoze kugikurikirana. Sinareka kubashimira mwebwe mudahengeshanya kudukurikirana kuri Televiziyo Tanganyika uko bukeye n'uko bwije, uko dushizeko ikiganiro mukaba muri iziye kugira ngo mukirabe. Hama ama likes yanyu, ama sharing yanyu n'ama commentaires yanyu. Reka uje muri commentaire wandike kuri première dauphine, wandike no kuri deuxième dauphine, uvuge ikintu cagushimishije kuri we. Reka mugire rero aho muba mubahwe. Ciao ciao. Yari Televiziyo Tanganyika muri ND'UMU STAR.
Télévision Tanganyika.